Yesu ana watu wengi. Ukileta kiburi kwa Yesu ana watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Nasema na wewe unayesikia injili alafu unapuuza. Nasema na wewe unayesikia habari njema unapuuza. Oya we, na wewe unayesikia injili unapuuza. Nasema na wewe unayesikia habari njema unapuuza. We uliyekuwa unasali alafu umerudi kwenye madhambi, we mambo ya ibada haujali, ulevi, uzinzi na mabangi. We uliyekuwa unasali alafu umerudi kwenye madhambi, we mambo ya ibada haujali, ulevi, uzinzi na mabangi. We Yesu anakuita uje kwake urudi sasa, maana dunia imekwisha. Nyumbani mwake ni salama, amani, upendo kabisa. Ukiwa kwake ni mshindi, we umeshinda vita. Ukileta kiburi kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta kiburi kwa Yesu ana watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Ukileta kiburi kwa Yesu ana watu wengi.
Unavyoisikia burudani sasa hewani, inakwenda kwa jina la Ukileta Utani kwa Yesu na watu wengi. Ni ya kwake anaitwa Apostle Kesse Njonjo pamoja na Pastor Nasibu Mwasandele. Na bila shaka msikilizaji, tulikujuza kwamba tutakaporejea hapa tutakuwa tuko nao hapa studio, mtumishi wa Mungu Apostle Kesse Njonjo pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Nasibu Mwasandele. Wao ni watumishi wa Mungu na ni waimbaji pia. Unaposikia apostle unaelewa nini maana yake, ni watu wa fire kama kawaida. Fire lazima ishuke, lakini pia Pastor Nasibu Mwasandele ni watumishi wa Mungu hawa ambao siku ya leo wanakwenda kuirelease, kuiachia nyimbo yao kwenye platform zote, lakini pia kuirelease kwa wasikilizaji wote wa Radio Ushindi. Wewe ambao unasikiliza majira kama haya, utakwenda kujua pia mengi kuhusiana na wao, lakini pia wao pia kuna sehemu ambapo walitoka ambapo wewe pia msikilizaji huenda unasikiliza majira kama haya huko huko, lakini pia wao pia wataweza kutujuza mambo mbalimbali ambayo siku ya leo tutakwenda kuyadiscuss hapa ndani ya 98.5 Ushindi FM Radio. Basi moja kwa moja tuweze kuungana nao hapa studio. Yuko Apostle Kesse Njonjo hapa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina sana. Unaendeleaje?
Kwa kweli Mungu mwema, tunashukuru.
Habari za huduma?
Tuko vizuri, Mungu mwema kwa kweli.
Karibu sana kwenye studio za Ushindi FM Radio.
Asante, nimefurahi, yani nimekuwa so proud kuwa hapa leo.
Okay.
Najisikia vizuri sana.
Asante sana.
Yeah.
Na sisi tunakaribisha kwa mikono yote miwili na tumefurahi sana siku ya leo kuweza kupata uwepo wako ndani ya studio za Radio Ushindi.
Amen. Yeah, na mimi nimefurahi sana sana.
Asante sana.
Yeah.
Karibu pia mtumishi wa Mungu Pastor Nasibu Mwasandele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, Pastor.
Sogelee kidogo mic, naona tuko mbali.
Amen.
Unaendeleaje baba?
Aisee, Mungu mwema, tunaendelea vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Habari za huduma?
Huduma inakwenda vizuri, Mungu mwaminifu, tunaona mkono wa Mungu.
Okay. Amina sana. Sasa siku ya leo tunatamani kujua tunarelease nyimbo hii kwa wasikilizaji wote wa Radio Ushindi ambayo inakwenda kwa jina la Ukileta Kiburi kwa Yesu ana watu wengi. Bila shaka mko kwenye upande huu mnaangalia watu ambao wanaziaki, wanaleta kiburi kwa Yesu.
Wimbo nilikuwa mimi ni producer pia.
Okay.
Nina studio audio.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nimekaa chini nikatafakari nyakati tulizonazo na watu jinsi wanafanya huduma, namna ambavyo watu wanatafuta kuwa maarufu wao kuliko Kristo, namna ambavyo watu wanakengeuka kwenye huduma.
Okay.
Sasa tumeona wengi wao wametoka kwenye reli. Sasa nilipokuwa nimekaa, kuna andiko nilikuwa nimelisoma kwamba Mungu anaweza kainua hata mawe. Yaani mawe ni watu ambao hujawategemea kabisa.
Okay. Yes.
Nikapata idea kwamba ukileta kiburi kwa Yesu ana watu wengi, kwa sababu kwenye utumishi tunategemea sana unyenyekevu ili tuwe na mahusiano na Mungu.
Ana watu wengi.
Kwa kuandika ilikuwa ni funzo kwa kila mwenye huduma ambaye anaimba, ambaye anahubiri, ambaye ni mwandishi wa vitabu, ambaye ni kila anayefanya huduma ya Kristo anatakiwa anyenyekee chini ya mkono wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo hii tulikuwa tunapeleka ujumbe Kwamba watu wasiwe na kiburi wanapoifanya kazi ya Mungu, basi waifanye.
Okay.
Hata unapotukuka jina lako linakuwa kubwa, wewe unatakiwa uendelee kwenda chini, kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Lakini wakati nimeandika hii nyimbo, katikati hapo nikaona nani anaweza kafiti.
Okay.
Sasa mimi nimeimba hapo mwanzoni, nimeimba chorus. Nasema na wewe unasikia injili alafu unapuuza.
Okay.
Kwa katikati nikaona kama beat ambayo inaruhusu mtu aje afanye kitu cha tofauti na ninachokifanya mimi.
Afanye kitu. Okay.
Basi tukawa tumekaa na wife nyumbani. Baada ya kusikiliza, wife ndiye akaniambia bwana, hapa ni Apostle Mwasandele.
Okay.
Na mimi nikiangalia namfahamu ni mtu wa material. Kwa hiyo nikamshtua na yeye hakuchukua muda mrefu. Akasema basi nakuja siku chache, akaja ndiye amefanya hayo maajabu na nyimbo imeenda, na tunamshukuru Mungu kiukweli. Kwenye digital platform zote nyimbo inafanya vizuri.
Okay.
Inafanya vizuri kwenye radio, sasa hivi imeshaingia kwenye TV pia.
Okay.
Na video tayari tumefanya iko YouTube.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo nilipomshtua Mwasandele, alikuwa chap sana. Naye alipofika akasema hizi ndio nyimbo za kuimba. Labda kwa sababu yupo atazungumza vizuri. Yeah.
Sawa sawa. Sisi tunashukuru sana kwa kupata historia fupi ya wimbo huu kwamba ulisoma maandiko sehemu alafu ukaanza kuangalia watu jinsi ambavyo wanafanya vitu kwa ulegeo.
Yaani kuna album ambayo ninaiandaa.
Okay.
Na hii ndio nyimbo mama na ndio video ya kwanza nimeifanya. So nimeitoa kama zawadi watu waweze kuisupport na kujua nini kinakuja ili kudraw attention za watu.
Okay. Okay.
Lakini nina mpango wa kuzindua album ifikapo mwezi wa 8.
Okay.
Kwa hivi nimeanza mapema ili kufanya vitu vilivyo bora, nisikurupuke. Yani nikifanya natulia na check idea nyingine isiyofanana nafanya. Kwa mpaka sasa hivi kuna nyimbo nyingi ambazo nipo na Apostle Mwasandele yupo ndani ambazo zinakuja pia watu watazipata.
Asante sana.
Yeah.
Pengine nitaka nifahamu huu mtaratibu ambao pengine umeuweka wa kwamba nitatoa baada ya muda fulani, nitatoa baada ya muda fulani, hauhisi kama unaweza kupoteza na wasikilizaji ambao walikuwa wanatamani kukusikia?
Oh, yeah, swali zuri sana, nashukuru. Kwa nini huwa tunafanya kitu kama hicho sisi waimbaji? Kwa mfano nimetoa nyimbo hii mwezi wa kwanza mwishoni.
Ndio.
Kwa tayari tunapoingia mwezi wa pili naipa nafasi hii at least, kwa sababu kuna watu wengine ndio wanaisikia leo.
Okay.
Kwa hiyo nikisema nitatoa nyingine mpya maana yake hii nitaizika.
Okay.
Kwa hiyo tunaipa nguvu kama hivi, tunaisupport, tunaisupport, tunaisupport. Ikifika at least miezi mitatu hivi au miwili, wakati wengi wameisikia na wanatarajia kwamba nini kinakuja, ndio tunaachia tena bomu lingine.
Okay.
Ya, kwa hiyo ukisema utaachia mfululizo leo, kesho unaua thamani ya nyimbo. Ukali wa nyimbo unapotea. Kwa sababu mtu unapotoa nyingine anajua ataanza kufuatilia mpya wakati hajafuatilia hii.
Ndio.
Kwa hiyo tunaipa nguvu kwanza injili iende, alafu baada ya muda fulani, Biblia inasema kila kitu kinafanyika kwa wakati.
Naam.
Baada ya muda fulani tutaachia nyimbo nyingine. Kwa tayari tuko kwenye ratiba ambayo hawatakuwa bored. Yani wakati hii inakaribia kupoa kuna kitu kingine kinainuka.
Okay.
Umesema ni producer.
Yeah, mimi ni producer.
Aina ya mziki huu pengine na tayari wewe ni mtumishi wa Bwana.
Yeah. Yeah.
Haileti shida kwa mapokeo ya watu ambao huenda wamekusikia kwa mara ya kwanza au ndo wanasikia kwamba huyu ni mtumishi alafu amepiga miondoko ya namna hii?
Yeah. Unajua kuna kitu kimoja kibaya sana kinaitwa mapokeo. Mimi nikikuuliza swali, ndugu mtangazaji, dadangu mzuri hapo, hakuna mziki wa gospel. Haupo. Kwa sababu ukizungumzia sebene, asili ya sebene ni Kongo.
Naam.
Ndio wakina Fally Ipupa, wakina Koffi Olomide wanafanya hizo. Na huku wakiimba ukiweka maneno inajulikana kuwa ni gospel kutokana na maneno uliyoweka.
Okay.
Uloweka kabisa.
Tukija kuzungumzia reggae, waasisi ni wakina Bob Marley.
Yeah.
Watu ambao wanaonekana ni wauni, wavuta bangi, wakina Lucky Dube, lakini huku mtu akiimba reggae akiweka maneno inatambulikana kwamba hii ni gospel.
Gospel.
Ukija kwenye R&B, asili yake ni Marekani.
Ndio.
Wameimba sana wakina Tyler, watu wengi huko wameimba gospel hiyo miziki. Kwa huku ukija ukiweka maneno, kwa kinachotambulisha kwamba hii ni gospel sio biti.
Ni maneno.
Kinachotambulisha ni maneno. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijichanganya sana. Sasa hivi mimi nikisema mtu yote ambaye atadoubt kwamba bwana niwekee mziki hapa sasa hivi wa gospel, ambao hii ni gospel, ndio asili ya gospel, haipo.
Ndio.
Isipokuwa kuna mtu ambaye asili yake ni kuimba gospel.
Ndio.
Tunapozungumzia mziki sio kitu kigeni.
Sio kitu kigeni, ni kitu ambacho kilikuwepo, kipo na kinaendelea. Kwa biti ikiwekwa hapa, kwenye hii biti naweza nikaimba sijui mke wangu nakupenda, nikazungumzia ndoa kwenye hii biti.
Naam. Mm.
Yeah.
Ndio.
Na kwenye hii beat naweza nikazungumzia yani ikiwa sijui niko mtaani mimi sijui niko street, tayari nyimbo inakuwa ni Bongo Flava.
Mm.
Lakini kwenye hii beat inakuja Yesu sio sawa na miungu mingine, ni Mungu wa pekee, wote njooni kwake, ana watu wengi ukilinga.
Wote njooni kwake, ana watu wengi ukilinga, nchi ni yake na mbingu ni zake na sisi ni wake.
Mbona nataka kusimamisha muda? Nataka msimamishe muda naona bila shaka. Bwana, kuna kipengele tulikuwa tunataka tukiache sasa kuja kiende.
Yes.
Hii imeenda kwa uzuri sana na pengine moja kati ya kuwatoa hofu, umejitahidi kutoa hofu watu ambao huenda walikuwa hawafahamu muziki vizuri, kwa maana ya kwamba mtu mwingine anaweza akapokea kitu akahisi kwamba mbona hiki kimepigwa sehemu si sahihi, lakini kwa
Yeah.
Yeah.
sababu tayari umeshatoa elimu hii, bila shaka kuna mtu kapata kitu.
Kwa mfano labda ndugu mtangazaji, nilikuwa mimi niko chini ya bishop.
Naam. Mm.
Mm.
Bishop wangu nampenda sana, bishop mkuu yuko Arusha.
Naam.
Mm.
Yeye anapenda sana hip hop.
Mm.
Mm.
Hip hop gospel.
Mm.
Ndio.
Lakini nimekutana na baadhi ya watumishi huko sasa, mbona kama unaimba miziki ya Bongo Flava?
Mm. Ya Bongo Flava.
Mm.
Nikajua hawa ni mapokeo ya dini.
Yes.
Kwa sababu sasa hivi hata ukija kwenye mapiano watu wanaimba, lakini mapiano ni ya South Africa na ni miziki ya kidunia ambayo watu wengi wameimba kidunia, ndio wako wanashambulia wakina Diamond, wanashambulia wakina nani.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini ukija huku unakuta tena sijui wakina Kibonge wa Yesu. Na kinachokutambulisha ni kama hapa kwenye ile redio sasa hivi.
Wamefanya.
Ndio.
Mm.
Kinachojulisha kwamba ile redio sasa hivi tuko kwenye kipindi cha dini ni haya maneno tunayozungumza.
Ndio.
Yeah.
Lakini akija mtu mwingine hapa akivaa kofia amegeuzia nyuma, akavaa mzulo wake, anavuta sigara, anaweza ka introduce, bwana hichi kipindi unajua ni noma sana.
Mm.
Sasa sijui leo tutakuwa sijui na nani, sijui gang, sijui nani.
Mm.
Ni mazingira yale yale.
Mm.
Kinachobadilisha ni content, ujumbe au watu ambao wanaendesha kitu hicho.
Naam.
So hakuna mziki wa gospel, watu wasijidanganye.
Mm.
Ila kuna waimbaji wa gospel.
Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi sasa kwa pasta hapa.
Yes.
Labda tu ni nini ambacho ulipokisikia kwa mara ya kwanza, kwa sababu kuna mtu tayari aliona kuna mahali una fit, na wewe uliposikia, sikio lako liliposikia lilisikia kitu gani kutoka ndani ya huu wimbo?
Ndugu mtangazaji, mimi niliposikia kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa amesharekodi yeye, alafu ameacha pale nafasi ambayo kuna mtu anatakiwa arap.
Mm. Naam. Mhm.
Sasa akanisikilizisha. Niliposikia ile jinsi anavyoimba, wewe ulikuwa unasali, sasa umerudi kwenye madhambi wewe.
Mm.
Mm.
Hizo ni challenge ambazo tunakutana nazo kila siku kanisani.
Yeah.
Ndio.
Ukishakuwa mchungaji, hayo ni mambo ya kawaida kabisa.
Mm.
Kuna mtu kabisa umekuwa naye, umemfundisha, umemjenga.
Ndio. Mm.
Sasa amefika kwenye pointi ambayo unaanza hata kumtegemea kwamba sasa nina mtumishi katika madhabahu, alafu unakuta amerudi nyuma, ameacha kabisa wokovu.
Mm. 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 Ndio.
Sasa hiyo ikanipa nguvu kwamba tunaweza kupeleka message ambayo inaweza kwenda kuwasaidia watu wengi.
Naam. Okay.
Kwa na ilichukua tu dakika chache kuandika hiyo mistari kwa sababu niliandika hapo hapo na tukarekodi hapo hapo.
Mm. Ndio. Mm.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimeguswa vizuri katika moyo wangu pia.
Hapa mtanisaidia.
Yes.
Mziki wa aina hii unaweza ukawa na watu wengi wanaosikiliza sana, wakawa ni vijana ama ni akina mama ama ni mabinti ama ni wa umri gani?
Mziki huu niseme kwa mtazamo wa haraka unawachukua zaidi vijana.
Mm. Ndio.
Okay.
Unawachukua zaidi vijana, lakini wakati tuna shoot kuna mtu alikuja pale, kuna mahali tulikuwa tuna shoot, kuna mtu alikuja, mtu mzima.
Mm. Mm. Mm.
Alipofika pale alicheza wimbo huu mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Alafu tulipomaliza akasema wimbo mzuri sana. Alikuwa ni mtu mzima, sio kijana.
Ndio.
Yeah.
Alikuwa ni mtu mzima ambaye kabisa unamwona kabisa huyu ameelewa kitu kwenye wimbo huu.
Mm. Kwenye wimbo huu.
Kwa hiyo style ya wimbo ni kama inawaleta vijana, lakini haiwatupi wazee.
Mm. Ndio.
Kuna watu wazima ambao pia wanasikiliza. Kwa sababu pia kuna watu wazima ambao kabla hawajawa watu wazima
Okay. Mm. Ndio.
Mm.
walikuwa wanapenda hip hop,
Walikuwa vijana.
Ehe.
walikuwa wanapenda muziki ya staili hiyo, na sasa wamezeeka.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Kwa akikuta kitu kama hicho kwa Mungu tena, unakuta anavutwa tena.
Mm.
Mm.
Okay.
Lakini kitu kingine, ndugu mtangazaji, ni kwamba tunapofanya watu wengine wachache wanakuwa hawatuelewi, lakini kuna watu ambao ni watu wa gospel,
Ndio. Mm.
Mm.
lakini kabla hawajaingia kwenye
Wokovu walikuwa wanapenda miziki ya aina hii.
Mm.
Yes.
Ndio.
Sasa baada ya kuingia kwenye wokovu wanajikuta hawapati ile ladha waliokuwa wanaipata kabla ya kuingia huko.
Nje.
Naam.
Sasa kinachotokea ni nini?
Ndio.
Wanaanza kusikiliza miziki ya kidunia kwa kujificha.
Okay.
Hizi earphone zina mambo mengi. Unaweza kuona mtu anafanya hivi unamfahamu kabisa huyu ni mtu wa church, lakini kumbe uko ndani anasikiliza kitu kingine kabisa.
Tofauti.
Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kukosa kile ambacho wanakitaka.
Nataka.
Yes.
Sawa, sisi tuwashukuru sana, lakini pia wakati tunateta nje ya mic kuna story moja ambayo nikawa najaribu kuipata, hasa story ambayo inahusisha maisha yenu ya nyuma kidogo. Pastor akawa ananiambia kwamba hapo nyuma mlikuwa ni watu wa yo.
Yeah.
Yanaumiza sana.
Yes.
Tutatamani pia tupate kidogo historia kidogo kuhusiana na swala hilo mpaka mnatoka kwenye upande wa secular Bongo Flava kuingia moja kwa moja kwenye upande wa dini na kutoa nyimbo kali kama hizi. Na bila shaka mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamesikiliza nyimbo nyingi sana, kwa mfano za Apostle Kesse, nimesikiliza baadhi ya nyimbo nyingi sana, na hii ni moja kati ya nyimbo ambayo nimepata pia nafasi ya kuisikiliza.
Yeah. Yeah.
Ni nyimbo kali na nyimbo pia ambayo inavuta watu wote. Natamani kujua ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ukaamua kuacha muziki wa secular na kuingia moja kwa moja kwenye upande wa gospel.
Nashukuru Bwana Fredi, swali zuri sana.
Naam.
Mimi kabla kwanza nilikuwaga sina ndoto za kuja kuwa mtumishi wa Mungu.
Mm.
Lakini malezi ambayo nimelelewa mimi yalikuwa ni malezi ya kitumishi. Sasa unajua kuna wakati vijana huwa unaweza ukachipuka kutafuta matakwa yako mwenyewe.
Mm. Ndio.
So nakumbuka mwaka 2001 wakati nafanya Bongo Flava nilipata mdhamini, alikuwa ni dereva malori.
Mm.
Okay.
Anachukua mbao huku anapeleka Dar es Salaam. Alipenda wimbo wangu mmoja akanichukua. Nakumbuka nimefika Dar sina ndugu. Baada ya kufika Dar es Salaam nikawa naishi kwake. Sasa wakati nimeishi pale ndio nilikuwa kundi moja na kina MB Dogg, sijui kama mnamfahamu MB Dogg.
Yes.
Kuna Chele Amani.
Okay.
Ya, tulikuwa kundi moja. Nimekaa Dar es Salaam nikawa napigania ndoto za Bongo Flava, nikaja nikapambana, nikapambana, nikapataga chance ya kuingia kwa Master J.
Okay.
Nikafanya nyimbo moja inaitwa Kigoli. Ilisumbua sana kwa sababu kwenye tano bora za Tanzania Vodacom ilikuwa inashika nafasi ya pili. Nilikuwa nashindana na Chid Benz na Mwasiti. Wale wanashika nafasi ya kwanza, mimi nashika ya pili. So nilikuwa nafanya shows Mwanza, nazunguka mpaka Uganda, nimeenda Msumbiji nafanya show.
Okay.
Sasa baadaye tumeenda nikiwa company kabisa na kina Dulayo, akina QJ.
Yeah.
QJ sasa hivi naye ameokoka ni pastor.
Yeah.
Yeah, tulikuwa hivi kabisa close hivi wakina Lamadi, watu wakubwa wakina Makochari na wakina Fid Q na watu wengine wengi. Lakini wakati tunaendelea na muziki wa Bongo Flava, kuna mahali nilikuwa nikikaa hivi watu wanaweza wakaagiza vinywaji hivi vya vileo, pombe. Alafu mimi wananiambia wewe huku bwana kama upendezi kabisa.
Okay.
Mm.
Najiuliza kwa nini wakati nimevaa kama wao, niko kama wao, lakini wananiambia hapana, huku wewe hapana, yani huko na sisi lakini ni kama sio type yetu.
Mm. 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 Sio kwako.
Okay.
Yeah. Kwa nikaenda na hiyo scenario, nimeenda nimeenda nimeenda, nimefika kipindi fulani Mungu akimtaka mtu wake anamtaka tu.
Mm. Ndio.
Okay.
Yeah, na Mungu ndiye aliyetuumba ashindwi. Nikajikuta Dar es Salaam, Mungu ananiambia rudi Mbeya.
Mm.
Narudije Mbeya? Mara ya mwisho nimefanya shows ya Clouds ya Fiesta. Nimerudi Mbeya ndio nikakutana sasa na wito, Mungu ananiita.
Mm.
Lakini wakati huo baba ameshatoa sana sadaka makanisani.
Okay.
Naomba mniombee mtoto arudi kwenye njia. Kwa hiyo nilipokuwa nimerudi Mbeya, nilipigwa na tukio moja nilikuwa club, nilikuwa disco. Sasa tumekaa hivi tuko tunakunywa, alikuja mtu mmoja namfahamu kabisa. Alinipiga ngumi moja hatari mno hapa upande wa moyo. Nilipopigwa ile ngumi nikajiuliza hii inakuwaje? Alafu akasema samahani, nimefurahi kukuona kwa sababu kumbe ndio njia ya wito wa Mungu sasa.
Okay, sawa. Sasa mimi naomba nikukatishe. Naomba tuje namba ya simu ambayo unaweza kupata wasikilizaji. Naona muda wetu pia umekwisha hapa studio.
Okay. Oh, yeah.
Yes, kwa nambari ya simu ambayo msikilizaji anaweza kupata pia nafasi. Nadhani pia atapata nafasi wakati mwingine
Yeah.
Wakati mwingine ya kabisa.
tupate full story ambayo ulishia kupitia ambako unaingia kwenye pasta.
Yeah. Sawa.
Karibu sana kwa nambari yako ya simu.
Asante mtu wa Mungu, asante wewe ambaye unatusikiliza na kutufuatilia. Namba yangu ya simu ni 0754 336 441. Nirudie tena 0754 336 441 ni namba ya kazi. Mimi ni baba, nimeoa na Nina mke mmoja na watoto wanne.
Amen.
So wakinitafuta wanitafute kwa ajili ya kazi, wasije wakajua ni single ya.
Amen. Safi.
Asante sana.
Kitambulisho umejaa.
Yes, sisi tuwashukuru sana, lakini pia nambari kwa Pastor Nasibu hapa ili tuweze pia kumwaga msikilizaji.
Yes. Asante sana. Nambari yangu ya simu ni 0753 81 65 25. 0753 81 65 25. Yes, pia hiyo ni namba ya kazi, kwa ni hivyo tu. Nina mke na watoto wanne pia.
Asante.
Yes.
Kama vile mlipanga pamoja.
Yeah.
Sisi tukushukuru sana msikilizaji, tumekuwa hapa studio na Apostle Kesse Njonjo pamoja na Pastor Nasibu Mwasandele. Burudani inakwenda kwa jina la Ukileta Utani kwa Yesu na watu wengi, inapatikana pia YouTube, video yake tayari imeshatoka. Nenda YouTube usisahau kusubscribe, kushare na kulike, mambo yanakuwa yako vizuri sana. Hapa studio ndivyo tunavyoondoka. Langu jina Fredrick Mnyolima.
Nyengeta Simfukwe.
Monica Jonas yuko hapa kwa ajili ya Sifa Zivume. Kwa heri, burudani ya kwake Kesse Njonjo pamoja na Pastor Nasibu Mwasandele, Ukileta Utani kwa Yesu.
Hey, usilete mchezo kwa Yesu.
Yeah. No, lo, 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 lo.
Yesu sio sawa na miungu mingine, ni Mungu wa pekee, wote njoni kwake. Ana watu wengi ukilinga nchini yake na mbinguni zake, vyote vimeshikamanishwa na nguvu zake, na sisi ni wake, hatulingi hatupose, tunafanya kazi yake, utukufu ni wake. Wa kiume wa kike, kila moja yuko bize shambani mwake, wa kuimba kwaya, wa kupiga faya, hakuna kupoa, kila kitu faya. Niko hapa nikufunze, nikujuze, ni yeye anafanya, situtambe. Tuko na roho wake, so wazembe, shambani mwake tulitupi jembe.